Ebana Juma Lokole afunguka mambo mengi sana kuhusiana na ishu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine ziliwahi kutokea na bado zinaendelea kuzungumziwa. Unajua kuna ishu nyingi sana ambazo zilitokea na kila mmoja haelewi zimeishia wapi. Na kama unavyofahamu Juma Lokole ni miongoni mwa wambea, yeye mwenyewe anajiita Mr. Kichefchef, na ni kweli kabisa huwa anachefua, yani anakukera ipasavyo. Na ni mtu ambaye akizungumza jambo lake basi jua kwamba ni lazima litatokea tu, hata kama sio kwa asilimia zote, basi kuna ukweli ndani yake ambao upo ndani ya hilo jambo ambalo atalizungumzia. Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anafahamu mambo mengi na mambo mengine kama hivyo, ikiwa ni miongoni mwa kazi yake. Of course amezungumza mambo mengi sana. Alikuwa katika uzinduzi wa duka, anasema wa duka la dada yake, naye alikuwa ni kama kiongozi wa katika ile shamra shamra kulizindua duka na mambo mengine kama hayo. Waandishi wa habari kadha wa kadha wakamfuata pale kufanya majadiliano naye. Kwa namna moja ama nyingine, ukipata fursa ya kuzungumza na mtu basi inabidi utumie huo muda haswa ipasavyo ili uweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Na mengi sana amezungumza, nami niko hapa kukujuza hayo yote ambayo aliyazungumza. Akazungumza kuhusiana na Zari pamoja na Dark Stallion wake ama King Bae mpya wa sasa hivi. Amezungumza kuhusiana na penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Amezungumza kuhusiana na issue ya Rayvanny kumwomba msamaha Kajala, lakini pia hata issue ya Sara pamoja na Harmonize na Sara pamoja na Rayvanny na mambo mengi kama haya amepata kuyazungumza. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho amekizungumza. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele yake utakutana alama ya kengele, pia utaibofya kwa update mbalimbali za kijanja na habari kadha wa kadha ambazo zitakuwa zimetokea, basi utakuwa kwanza kuzipata endapo tuta subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele. Mimi hapa ni Mary Joseph, karibu. Anyway, of course mambo ni mengi, lakini miongoni mwa jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanataka kusikia kutoka kwa Juma Lokole ni kuhusiana na yeye pamoja na Zari. Unafahamu kwamba Juma Lokole kwenye kipindi chake mara kwa mara huwa anamponda sana Zarina Hassan, na mara mwisho alipata kumwambia Zarina Hassan kwa kumuita lile jina la Asha Boko kwamba Zarina Hassan umuone tu hivi hivi kwenye picha, lakini ukimuona live Asha Boko huyu hapa. Na tukamwona Zarina ama Zari alikuwa amepaniki kwa namna moja ama nyingine, kutaka kuonyesha kwamba amekasirishwa na ile hali ya kuitwa yeye nani Asha Boko. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kwamba huenda kutakuwa na ugomvi mzito sana baina ya hawa watu, kwa sababu unafahamu kwamba ni watu ambao wanapatana alafu baadaye wanakuja wanakorofishana. Na Juma Lokole mara nyingi sana ndo huwa anakuwa hivyo. Alafu Zarina Hassan ndo ni mtu ambaye ana overreact sana, kwamba ukimsema tu kidogo, haijalishi wewe ni nani, kwamba hiyo ni kazi yako ni nini, lakini ni mtu ambaye anakuwa ana overreact, yani ana panic kwa namna moja ama nyingine. Sasa Juma Lokole amepata kuliongelea hilo jambo na amesema yeye na Zari sasa hivi ni kwamba tu karibu umerudi, kwa maana ya kwamba kipindi kile alivyomzungumzia vile Zari alikasirika sana, na si mara ya kwanza Zari kukasirishwa na Juma Lokole, sababu kuna kipindi pia alisema kwa habari ya kwamba mimi nina uwezo wa kukufukuzisha kazi hapo Wasafi. Juma Lokole kwenye hii interview akamjibu akasema yeye ni nani mpaka anifukuzishe kazi? Afadhali hata Mama Dangote ndo angekuwa amesema hivyo basi ningeogopa, lakini yeye najua hana uwezo huo, anajua mimi na Diamond tumetoka wapi, anajua mimi na Wasafi tumetoka wapi na mambo mengine kama hayo. Na maana bado anajipiga kifua kwamba kwa Zari ni kwamba hawezi akafanya kitu chochote kile. Lakini kwa namna moja ama nyingine amesema kwamba alikuwa South Africa siku za hivi karibuni na akawasiliana na Zari. Ina maana hawana utofauti wowote sasa hivi. Kila mmoja ameomba msamaha, unaona, kwa kile ambacho amekisema, na Zari akayafahamu kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine. Ina maana Juma Lokole anapokuwa kwenye kipindi ama anapokuwa anaongea umbea wake, ile ni kazi ambayo inamuingizia kipato. Kwa hiyo no matter wewe ni nani, itakapokuja jambo lako lazima alizungumzie na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anasema amewasiliana na Zari japo hajakutana naye. Lakini issue ya Zari pamoja na Dark Stallion wake, yeye anasema kwamba hakuna mapenzi kati ya Zari pamoja na Dark Stallion, ila hiyo ni show off tu ama ni issue ambayo ameamua kuiplay ama kuicheza kwa wakati huu kwa sababu Zari anampenda sana Diamond. Kwa hiyo kipindi ambapo anamuona Diamond ana base ama anadili na mambo mengine, ndo sababu yeye inamfanya zaidi aweze kuibua jambo lake kwamba yani tuseme kama Ile hali fulani via kwamba okay, unajifanya una deal na mambo mengine, una base na mambo hayo, basi na mimi ngoja nijikeep busy, ama kwa ile hali ya kumuumiza. Nakumbuka hata Mange alishawahi kuzungumza kitu kama hiko kwamba Zari ni mtu ambaye akimwona Dai yuko na msichana huyu, basi na yeye anatafuta kiki ya mwanaume mwingine na mambo mengine kama hayo. Tuliyaona kwa King Bae, lakini mpaka sasa hivi ukiuliza King Bae yuko wapi, hakuna mtu ambaye anaweza kukupa jibu kamili. Sasa hivi yuko na Dark Stallion wake, show off kama zote na mambo mengine kama hayo. Sasa Juma amekuja kutuambia kwamba ni issue ya kawaida tu, ni issue ya kupita ambayo Zarina ameitengeneza kwa sababu anaona kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye hana time na yeye sasa hivi Dai yuko ana base na mambo yake na deal na mambo yake, kwa hiyo ile naye aweke kutengeneza kila kitu cha kumuumiza Dai, bora afanye hivyo na mambo mengine kama hayo, unaona. Lakini issue ya Kajala pamoja na Harmonize pia ameizungumzia na akasema kabisa pia pale hakuna kitu, ni show off ama ni kiki ambayo Harmonize ameamua kuitengeneza. Hata kama ni mahusiano sawa, lakini hayatofikia mbali. Ni kwamba dada yake ama rafiki yake ni kama anatumiwa, ambaye ni Kajala. Kwa Harmonize pale ni kama anatumiwa, hakuna ndoa, hakuna nini. Japo hata Harmonize alikuja kuthibitisha juzi kati hapa kwenye Insta story yake, alisema kwamba aliwatangaza ma MC wawili kwamba ndo watakaosherehesha sherehe yake, akiwemo MC wa taifa ambaye ni MC Garabi, lakini pia kuna MC yule Suma PhD na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wakasema ah, kumbe ndoa inanukia. Lakini pia hata kwenye Insta story ya Kajala aliulizwa swali kuhusiana na ndoa kwamba lini tutakula ubwabwa, akasema soon. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe walishatuaminisha kwamba issue ya ndoa ipo. Jibu amesema ndoa siku hizi si ndoa. Ndoa za mitandao mara nyingi sio ndoa bali ni ndoano. Kwa maana kwamba si ajabu mtu mkafunga ndoa asubuhi ama mchana alafu usiku mkaachana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, hata kama wamethibitisha na wametuahidi kwamba kutakuwa na ndoa, inaweza ikawepo sawa, lakini mbona ndoa nyingi tumeziona hazijafanikiwa? Mbona alimoa Sara lakini ndo hivyo hakuweza kufanikiwa naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana kwamba vinaweza vikatokea, lakini isiwe endelevu. Ni kwamba kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Ina maana kwa maana moja ama nyingine Juma amemzungumzia Harmonize si mtu wa kukaa na mwanamke ama si mtu wa kuoa na mambo mengine kama hayo ambayo ameyazungumza kuhusiana na Kajala, kwamba anaona kabisa kwamba Kajala pale anatumiwa na hana uwezo, Harmonize hana uwezo, na hata ile gari ambayo alimpatia zawadi kipindi kile aina ya Crown, Juma anakuambia inakuwaje unamnunulia mke wako gari, yani gari ndogo kama ile. Juma anakuambia mimi ile gari nilishatembelea sana na kazi zangu hizi za umbea, sasa hivi ameipeleka Morogoro kwa ajili ya mtoto wake, sijui kupelekwa shule. Kwa hiyo unaona kabisa ameifanya ile gari yani ni haina thamani. Ina maana kama alitaka kumzawadia mke wake basi angemzawadia kitu kikubwa. Yeye akadai kwamba oh, nitakupokea hiki kidogo, kikubwa nitakupatia siku ya birthday yako. Kwa Juma amemnyambua sana Harmonize kwa maana kwamba hana pesa ya kumfanyia kitu kizuri yule. Ina maana pale anatafuta tu kiki aonekane kwamba anampenda, lakini hana chochote kile. Na kwa maana ya kwamba amezungumza hata kwa habari ya hilo gari kwamba kuna pesa ambayo hajaimaliza kule ambapo ameichukua hiyo gari. Hata kadi ile ya kwamba umemaliza deni lako kwamba tunakupa kadi ya gari yako hajapewa. Ina maana anadaiwa ile pesa ya gari na mambo mengine kama hayo. Amezungumza mambo mengi sana. Kama nilivyokuambia awali, Juma ni mtu ambaye akizungumza kitu basi jua kwamba kina ukweli ndani yake, japo inaweza ikawa sio hivyo. Unaona? Lakini kulikuwa na tetesi pia kuhusiana na Sara kudate na Rayvanny. Amelizungumzia pia, amesema yeye unajua WCB kuna magentleman, yani kuna wanaume, yani kuna ule wanaume wapo mule ambao wanajua kupenda, wanajua kukia, na Sara ni mwanamke wa staili hiyo, kama anatakiwa apate mtu wa kumjali, wa kumpenda, wa kumfanya nini, unaona? Na hata kama akija huku WCB kwamba akiona mtu basi anamkaribisha. Hajaliongea kwa uwazi kabisa kwamba Sara yuko na Rayvanny, lakini ndo hivyo bana, kwa namna ambavyo amezungumza hivyo, wewe mwenyewe unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Lakini kwa issue ya Rayvanny kumuomba msamaha Kajala hajaizungumzia sana, kwa sababu amesema ni issue ya kiserikali, tayari ipo kisheria zaidi, kwa maana ya kwamba hawezi akazungumzia. Na hata mimi nilivyokusogezea ile habari nilikwambia kabisa kwamba hauwezi ukajua, labda sheria ndio imemtaka Rayvanny aweze kuomba msamaha kwa Kajala kupitia mtandao, na ndio maana amefanya vile. From nowhere tu mtu kama Rayvanny asingeweza kufanya kitu kama kile kama kusingekuwa na sheria ya kumguide, kwa sababu ile ni kama kufanya vile ni kama kuwadhihirishia watu kwamba ni kweli umekifanya hiko kitu. Kwa hiyo kwa kila kibinadamu tu na kwa Kwa jinsi ambavyo yuko Rayvanny na brand yake na ukubwa aliokuwa nao, kwa haraka haraka hata kirahisi asingeweza kumwomba msamaha Kajala. Ukimwona amefanya vile, basi jua kwamba issue ipo kisheria zaidi. Watu wengi sana walitamani kuona kwamba hii issue imeishaje nini nini, lakini hata Juma Lokole hajataka kuizungumzia kwa sababu anajua iko chini ya sheria na mambo mengine kama hayo. Amezungumzia urafiki wa Hamisa Mobetto pamoja na Kajala kama utaendelea tena baada ya haya yote kutokea, kwa sababu umeona kabisa waliblokiana, lakini sasa hivi kila mmoja amemunblock mwenzake. Kwa namna moja ama nyingine watu wanataka kutamani kuona ama kujua kwamba je, urafiki ule ushosti kwamba utaendelea. Juma amezungumza, amesema kwamba sidhani kama utaendelea, na hata kama ukiendelea ni wa kinafiki. Hakuna urafiki ule wa kumfanya mtu apelekwe polisi, yaani kwamba rafiki yako amekufanyia kosa alafu unaenda kumfungulia mashtaka kwamba unamweka ndani. Huo sio urafiki. Na ndio maana hata Mange hakutaka kulizungumzia ile jambo kwa sababu anajua nikizungumza kitu chochote ni maana nitakuwa nimemkandamiza rafiki yangu Hamisa Mobetto. Akakaa kabisa, anajua kabisa urafiki jinsi ulivyo. Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya Kajala kwa Hamisa Mobetto ni jambo ambalo si la kiungwana. Maana kama wewe ni rafiki yako, na maana mngetafuta namna ya kulisolve kikawaida, kichini chini, hakukuwa na ulazima wa kulipeleka kisheria zaidi. Sasa je, angefungwa yule ama ingekuwaje? Kwa kuna vitu ambavyo Juma amevizungumzia, lakini hilo hakuwa ameamua kabisa kutolizungumzia kihivyo kwa sababu liko chini ya sheria, na anamaanisha kwamba hata kitendo cha Rayvanny kumwomba msamaha Kajala ni kwa sababu ya sheria. Unaona, labda imemtaka afanye kitu kama hiko. Anyway, hayo ni miongoni mwa hizo ni miongoni mwa issue ambazo amezizungumza Juma Lokole kupitia interview yake pale dukani alipokuwa ni miongoni mwa watu walioongoza uzinduzi wa duka ambalo anasema yeye ni la dada yake kwa namna moja ama nyingine, ama la ndugu yake, rafiki yake, whatever. Amepata kuzungumza hiyo machache, nami nikaona ni vema uyafahamu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize, lakini pia Zari pamoja na yeye na vitu vingine kama hivyo. Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, usahau kulike na kushare.